Na kwa hapa kwa dhati kabisa tungependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo pamoja na Baraza la Michezo kwa kuturuhusu kutumia uwanja Benjamin Mkapa. Tunafahamu uwanja huu upo kwenye matengenezo makubwa kwa ajili ya michuano ya CHAN, lakini kwa serikali yetu kuwa na sifa ya usikivu wametupa uwanja Benjamin Mkapa pamoja na yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwashukuru kwa dhati serikali yetu kwa kutupa uwanja huo kwa ajili ya mechi hii. Lakini tunaishukuru na kuipongeza pakubwa Bodi ya Ligi ya Tanzania TPLB pamoja na Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa kukubali na wao ama wao kubadilisha mchezo, kubadilisha uwanja kutoka uwanja wa KMC kupeleka mchezo wetu uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa walichokiangalia ni maslahi mapana ya mpira wa miguu, na walichoangalia hapa ni faida kwa watu wote, faida kwa Simba Sports, faida kwa Azam FC na faida kwa mashabiki. Kusema kweli ni amuzi bora sana ambalo bodi ya ligi pamoja na TFF wametufanyia, na sisi kama Simba kusema kweli we are very proud kuwa na bodi ya ligi ya aina hiyo ambayo inatanguliza maslahi ya watu wake mbele. Hapa aliyeangaliwa zaidi ni shabiki kuweza kuingia uwanjani na kufurahia mchezo huu mkubwa. Lakini kwa kipekee kabisa na kwa dhati ya moyo wetu kutoka Simba Sports Club tupende kuwashukuru na kuwapongeza Azam FC kwa kukubali na kuwa flexible enough kukubali mabadiliko ya haraka ya uwanja huu. Tunafahamu psychological preparations tayari walikuwa wameshaanza ama wameshamaliza maandalizi ya kujiandaa kwenda kucheza uwanja wa KMC, lakini ndani ya muda mfupi wamepokea mabadiliko ya uwanja. Tena sio tu mabadiliko ya uwanja, ni mabadiliko ya uwanja na mabadiliko ya muda. Kumbuka muda wa kwanza mechi ilikuwa ni saa 10, lakini sasa mechi ni saa 1. Lakini kwa uungwana, ustaarabu na sportsmanship, yani kiwango cha kujali michezo cha hali ya juu kutoka moyoni kwa Azam FC, wamekubali mabadiliko yote bila nongwa wala kelele. Watu wamepitiliza kwenye kiwango cha ustaarabu, na hii yote ni kwamba wanatanguliza maslahi mapana ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa hili tuna kila sababu kusema kweli kuwashukuru, kuwapongeza na kujivunia Azam FC. Tunafahamu kwa ukubwa na ugumu wa hii mechi, ingekuwa timu nyingine lazima kungekuwa kuna maneno mengi hapa. Hamna, wanafanya bao, hizo figisu, tukubali, muda uja, malalamiko yangekuwa mengi, lakini kwa Azam FC kusema ukweli wameonyesha ukubwa na ukomavu wa hali ya juu sana. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwaheshimu kwa uamuzi wao huo wa kukubali kwa haraka mabadiliko haya ambayo yametokea. Na hapa shukrani zetu zinaanzia kwa uongozi wa Azam FC, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na mashabiki wao wanne wa Azam FC ambao tayari walishajiandaa ya kwamba wanakwenda uwanja wa wengi wanatoka wapi.
Nadhani ni wanne.
Sasa msinivuruge sasa hapa nazungumza mema ya Azam FC. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wote wa Azam kwa kukubali mabadiliko haya na kuonesha uungwana wa hali ya juu sana. Mabadiliko ambayo wameyakubali na mabadiliko ambayo bodi ya ligi wameyafanya na serikali kukubali kutupa uwanja sio kwa sababu ya Simba Sports Club, ili lieleweke wazi, na sio kwa maslahi ya Simba Sports Club ama sio kumpa advantage Simba Sports Club. Mabadiliko yaliyofanyika na Azam kukubali mabadiliko haya na bodi ya ligi kupitisha mabadiliko haya ni kwa maslahi ya mpira wa miguu. Tunafahamu Mzizima Dabi ndio dabi ya Pili kwa ukubwa katika nchi yetu ya Tanzania baada ya kutoa Kariakoo Derby. Sasa dabi hii inastahili kuchezwa katika uwanja ambao una hadhi yake, na mind you, mechi hii sisi na Azam ina mvuto wa aina yake safari hii, mvuto wa kipekee sana kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili, kwa maana ya sisi Simba Sports Club taifa kubwa, na mvuto waliokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo kwa uwanja wa awali ingekuwa tunawadhulumu mashabiki wengi zaidi, na bodi ya ligi kwa kuona hilo wakasema wacha tuupe mchezo hadhi yake, na serikali wakasema acha tuupe huu mchezo hadhi yake. Kusema kweli, hatuna maneno mengi mazuri ya kuwaambia taasisi hizi tatu zaidi ya kusema asanteni sana, mpira wa miguu umeheshimishwa. Sasa tunahamia Benjamin Mkapa, the home of Simba Sports Club. Wengi wamefia hapo, na mara mwisho tumemfia hapo Constantine, tumemzika hapo Constantine. Kaburi lake bado jeupe, hata majani hayajaanza kuota.
Kwa ajili ya mashabiki.
Na mipango pia ikoje kuelekea?
Ndo naelekea huko Latifa, usinikatishe. Nitafafanua yote, nitafafanua masuala ya tiketi yote nitafafanua.
Utatupa ripoti kama umeipokea.
Nitawaambia kila kitu.
Ndio wewe washa sikiliza.
Nyinyi nimejipanga, nimetoka Qatar, nimetoka Zanzibar, niko sawa sawa. Kwa hiyo mabadiliko haya ni mabadiliko kwa maslahi ya mpira wa miguu na hatuna budi kuyaheshimu. Sasa tunakwenda Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni sehemu ya kujidai ya Simba Sports Club. Ni sehemu ambayo Simba Sports tumekuwa tumesha tangaza ufalme wetu katika uwanja huu. Juzi wakati tupo Qatar pale, kila picha zinazokuja zinaonyesha Benjamin Mkapa imejaa, alafu wapinzani wanateketea. Sasa hili ni eneo letu sisi la kuwaangamizia watu, hasa wapinzani wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha Azam FC. Naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Azam FC na wao wana timu bora, wana timu nzuri kama ilivyo kwa Simba Sports Club. Wamekuwa na mwendo wa kusuasua. Tazama mechi yao na Pamba Jiji, mechi yao ya juzi na tena kapata sare sijui na Coast, yes. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Azam wana timu bora, wana timu nzuri na ina wachezaji wazuri ambao kusema kweli wanavutia kuwatazama ukicheza nao. Mechi baina ya Simba na Azam itakuwa bonge moja la mechi. Bonge moja la mechi kwa sababu ya ufundi ambao utakwenda kuonesha kwanza na benchi la ufundi la Azam FC, lakini vile vile benchi la ufundi la Simba Sports Club. Lakini pili, uwezo na ubora wa wachezaji wa Simba itakwenda kuifanya mechi hii kuwa mechi bora sana. Hii ni mechi ambayo mtu kwa namna yeyote ile haupaswi kuacha kuiona. Na uzuri mechi ni saa 1 kamili, maana yake ni kwamba utakwenda kazini, utafanya mipango yako ya kikazi kazi, ukimaliza unakuja zako Benjamin Mkapa. Mida kama hii tunamnyonyoa Azam FC, nyama anaelekea kwenye mapigano yake ya ubingwa. Mechi na Azam, au niwape nafasi kidogo muulize swali maana haiboi kuongea peke yangu. Na okay. Wanangu madriver taxi hapa airport Jumatatu unapokea zako wageni, ikifika saa 12 unafunga ofisi, unaacha taxi yako kama ni hapa, kama ni nyumbani, njoo ni Benjamin Mkapa.
Kwa Mkapa space.
KMC mlikuwa mnasema bana padogo, sasa ni Benjamin Mkapa. Alfadi mnazo mnaingia mnakuja, njooni tufurahie. Mechi yetu na Azam ni mechi ya kuelekea ubingwa. Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya Azam FC, tunakuwa tumeukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa 60%. Katika wapinzani waliobaki raundi hii ya pili, mmojawapo, kwa maana wapinzani wagumu, mmojawapo ni Azam FC. Tukifanikiwa kumnyonyoa Azam FC, tunabakisha padogo sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Kwa ni mechi ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki. Twendeni wana Lunyas, twende tukapigania ubingwa.
Ahmed, ukiacha faida ya mashabiki, Faida gani nyingine ambayo kwenu mnaipata, na vipi kuhusu wale ambao wamenunua tayari tiketi?
Faida ambayo inapatikana kwa kucheza Benjamin Mkapa, kwanza lazima tukubaliane ya kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wenye nyasi nzuri kuliko viwanja vyote Tanzania. Maana yake ukicheza Benjamin Mkapa unacheza sehemu salama kweli kweli. Sio tu Simba ana enjoy, lakini hata Azam FC wenyewe wana enjoy kucheza Benjamin Mkapa kwa sababu carpet lile linaruhusu kila kitu kufanyika. Ndani ya Benjamin Mkapa ndio uwanja unamruhusu Kibu Dennis kufunga na kuslide. Unajua viwanja vingine Kibu anakuwa afungi kwa sababu anashindwa kuslide. Sasa Benjamin Mkapa atafunga alafu ana slide. Ndio faida ya kucheza Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao utaona ubora wa kila mchezaji wa Simba Sports. Kwa kucheza Benjamin Mkapa unakwenda, lakini hata Azam wenyewe wana mafundi wengi ambao wakicheza Benjamin Mkapa na wao wana enjoy kucheza katika uwanja huu. Hii ni 50-50. Yani sisi tuna enjoy kucheza Benjamin Mkapa na Azam ana enjoy kucheza Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa
Nagombania kuuliza.
nafikiria
Tulishaanza kuuza tiketi na kusema kweli sijui siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea, sina elimu hiyo, lakini uwanja wa KMC ungezidiwa pakubwa sana mechi yetu na Azam, kwa sababu trendi ya mauzo ya tiketi ilikuwa inatisha vibaya mno. Watu walikuwa wameshanunua tiketi wengi. Sasa tiketi zilikuwa ni shilingi 20,000 kwa mzunguko na shilingi 30,000 kwa VIP. Baada ya mabadiliko ya venue, maana mabadiliko ya uwanja, tiketi ya VIP ambayo ulinunua kwa shilingi 30,000, tiketi hiyo itakuwa ni tiketi ya VIPA. Hii ni kusema ya kwamba VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Na kwa wale ambao walinunua mzunguko kwa shilingi 20,000 KMC, tiketi hiyo watakwenda kuitumia na kuwa tiketi ya VIPB katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni kusema ya kwamba VIPB ni shilingi 20,000, alafu orange na machungwa itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
Ulivyomaliza wakati unahojia ukasema nyinyi na Azam ni kama nzi na nyuki. Kikubwa ni kwamba nyinyi mnatengeneza asali, wao wanakaa chooni. Hii kauli imemkera sana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano pale Azam FC, Zaka Zakazi. Amefunguka, hajaonyesha kabisa kupendezwa na hii kauli.
Na la kuongezea, amejibu, amesema kwamba yeye sawa ni nzi wa chooni na alafu yuko kwenye choo maalum.
La kuongezea, Kama Bwana Jadu unanihakikishia kwamba ile kauli imemkera Zaka Zakazi, basi naamini imemkera kila mwana Azam, kwa sababu Zaka Zakazi anawakilisha Azam FC. Kama unanithibitishia, na nitampigia simu. Simu yangu iko wapi?
Hujasikia interview yake?
Nilikuwa Zanzibar kwenye Zanzibar Sukuk, was very busy na masuala ya umeona.
Za kaongea.
Chiko hapa. Chiko au mtu ampigie Zaka Zakazi. Kwa hiyo kama unanithibitishia Zaka Zakazi amechukizwa na mfano ule, maana yake ni kwamba Azam FC wote watakuwa wamechukizwa na mfano ule. Na mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi kwa mfano ule ambao nimeutoa. Kama haujamfurahisha, kama umemkera in either way, basi kwa dhati kabisa mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka Zakazi. Imefika mashine maridad maridad maridad. Wampigia?
Salama kwema. Bana,
Simu yako haina sauti kwanza. Kata. Mwambie nampigia basi. Simu yako haina sauti.
Haya bana, Ahmed Ally anakupigia Babu Zaka.
Simu yako haina sauti alafu ina nani? Ina sauti ina koroma, ina viraka vingi. Kwa hiyo kama Zaka Zakazi amekasirika, atanambia hapa. Kama amekasirika atapokea, maana anaogopaga. Babu Zaka Zakazi.
Mambo vipi?
Safi bwana, uko sawa sawa?
Shwari shwari.
Nimepata taarifa ya kwamba umechukizwa na kauli yangu ya kusema kwamba sisi Simba Sports Club tuko serious kama nyuki na nyinyi kama nzi. Nimeambiwa kwamba umekereka vibaya mno. Nithibitishie hilo ili nikuombe msamaha.
Hapana, mimi nimefurahi na nimesema katika wale nzi uliowazungumza mimi ndo nzi mkubwa. Mimi nimefurahi kabisa.
Asante nzi.
Na nikasema kabisa kwamba
Interview yangu.
Ah, semaji. Ungeacha content hiyo. Sasa Jado anaongea uongo.
Kwa hiyo ngoja, amechukia hajachukia?
Amesema amefurahi.
Umemkatisha. Umemkatisha. Yeye hawezi kuongea mbele yako.
Ananiogopa?
Lakini ameposti.
Haya.
Kama amechukia, Zaka za kazi.
Semaji ajielezee.
Na ameposti. Ile posti ilivyokaa ukiangalia.
Mtamu hoja elezee. Kama amechukia, na sisi ni watu waungwana. Kama amechukia, mimi nichukue nafasi hii kumuomba radhi Zaka za Kazi pamoja na familia nzima ya Azam FC. Kama mfano ule umewakera, ilikuwa ni katika kunogesha tu mazungumzo yangu na kuipamba Simba Sports Club, nikajikuta nimepitiliza na kukosea. Kwa hiyo kama Zaka za Kazi amechukia, mimi ni muombe msamaha kwa dhati kabisa na asichukulie hilo into serious tone. Mimi nimekosea kama binadamu wengine wanaokoseaga mambo mengi. Kwa hiyo sio nzi.
Hautaki kutoka kwenye ile pointi yako ya msemaji ambaye anajua uweledi wa
Kama amechukia, unajua wanasema tusi haliwi tusi mpaka
liwe na maana.
tusi haliwi tusi mpaka ule mtusi, yani mpaka uliye mtusi areact ndo linakuwa. Kwa mfano mimi nikikuta Jabu wewe mpuuzi, alafu ukauchuna ukaitikia, linakuwa sio, lakini ukireact ukasema wewe mimi mpuuzi, tayari hiyo linakuwa. Kwa hiyo kama wamechukia ni waombe radhi sana na tugange ajayo.
Msemaji
Nimefuta na nakemea pepo la kuwaita.
kwenye ile
Azam ni katika marafiki zetu wa karibu sana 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 sana.
Hiyo kauli yako ndio imezidi kuzua mijadala mingine kuwaita marafiki, kwa sababu nyuma hapa pia kuna uchambuzi ulifanyika kwamba wanapofanya maandalizi ya Azam kucheza na Simba wanafanya idol, yani ile nchekea nchekea, tofauti na kucheza na Young Africans. Sasa umeita marafiki ndio watu wakapigia tiki.
Wanasema ni tawi lenu, wanasema ni tawi.
Familia.
Kwa hiyo tutakiwa kuwa marafiki.
Yaani nyewe ni familia.
Hashim Ameandika leo kwamba nyie ni tawi lao.
Alama tatu ziko pale.
Insha Allah. Insha Allah. Kale kalilia Mwanza. Kafungwa na pamba kamelia. Sasa ndo atakutana na rungu la mnyama. Ndio atalia machozi yake kama kweli analia au anafanya magilini tu. Anawabobish mabosi wake aonekane ana uchungu. Kama kweli analia, tutamliza vibaya mno Jumatatu.
Familia ubaki mtandaoni.
Lakini tunapokuja kwenye kazi, kusema kweli sisi ni watu makatili mno, hasa tunapoelekea kwenye kutimiza malengo yetu. Na kumbuka, ubaya ubwela hauna side mirror. Kwa hiyo tukishafanya ubaya ubwela hatugeuki nyuma, sisi tunakwenda mbele tu, hatuna gia ya reverse. Ubaya ubwela ni unakanyaga unakwenda, unakanyaga unakwenda.
Kwa watakutana nao sana.
Bado mpaka tuchukue ubingwa baba.
Tuambie sasa hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Tunatambua imebakia siku moja tu.
Mke wangu alikuwa anapiga. Takuwa amenimiss. Tumalize.
Tumalize.
Tumalize. Memo, wasemaje mama?
Hali ya wachezaji ikoje kuelekea kwenye mchezo huu? Kwa sababu tumeona kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Kibu, Awesu tumemwona pia amerejea kwenye mchezo ule wa Namungo. Hali zao.
Ngoma na Kagoma. Unajua Simba Sports Club kwenye eneo la midfield tuna ngoma kubwa na kagoma kadogo. Kwenye eneo tuna ngoma kubwa alafu tuna kagoma kadogo.
Na Kagoma
Niwaambie tu wote wako salama kabisa, lakini tuna Kibu Dennis Prosper mkandaji ama Mnorway, mzee wa mechi kubwa, naye yuko tayari kabisa, mzee wa Koslai.
Norway.
Kimsingi ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wale wote ambao uliwaona katika mechi dhidi ya Namungo ndio hao hao, yani wote hao wako timamu kuelekea mechi yetu dhidi ya Azam FC. Hakuna aliyepata changamoto yoyote ya kiafya, wote wako vizuri. Na punde tu mara baada ya kutua Benjamin kutua Dar es Salaam, tukaingia zetu kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam. Kwa hiyo nyota wetu wote wako vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam. Mimi niseme hii ni mechi ya burudani mno. Inawezekana kwa miaka ya hivi karibuni, ndugu zangu wa Tanzania, hamjawahi kuona mechi bora kama hii inayokwenda kupigwa tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, kutokana na ubora wa Azam. Najua mechi ya kwanza mwalimu wao Taus Rashid alikuwa bado hajakaa sawa sawa, na alikuwa ameingia ingia tu tukambabatiza makofi mawili haraka haraka, akachukua mbili pale, kashangaa nyama kaondoka na tukamshtua. Well, sasa amesha master, shazoea ligi. Na Pablo na Fadlu, kumbuka naye alikuwa bado hajazoea vizuri ligi, sasa naye ameshazoea ligi hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ya kimbinu, mechi ya kitaalamu, yani mechi ambayo kusema kweli tutaenjoy vibaya mno.
Ambapo Zaka ameshangaa bana ni msimu huu. Anasema moja ya timu ambazo zinaongoza kwa kupata magoli ya offside ni nyinyi. Mlipata mabao mawili ya offside na ndio timu ya kwanza toka ligi ianze kupata penalti tatu ndani ya mechi moja.
Na mimi ni watahadharishe Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. This is very serious note. Wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosagi penalti.
Atafunga tena.
Mama wa Mtanange TV kawaambie Azam FC wasifanye madhambi kwenye 18. Jean Charles Ahoua hakosi, hata tukimfunga kitambaa cheusi kichwani kwenye macho atafunga tu Jean Charles Ahoua. Sasa badala ya kusubiri kuja kulalamika Simba kapewa penati nyingi, waepukane na makosa ndani ya 18. Lakini makosa ndani ya 18 kucheza na Simba haiepukiki, kwa sababu sisi muda wote tunapumua kwenye eneo lako. Sisi wote tunakushambulia, muda wote tunakusachi, muda wote tunakulazimisha kufanya utafanya tu makosa, hata penati tutakufunga tu.
Na utalalamika tena.
Utalalamika, na ukilalamika sisi hatuna gear rivers, tunakwenda mbele.
Peleka ubaya ubaya.
Hiyo takwimu ya kusema kwamba hii ndio dabi namba 2 ni ya kwako wewe, maana kuna Dar es Salaam dabi.
Na.
Yanga na Azam ama Azam na Yanga.
Ya kwanza ni Kariakoo Derby, ya pili ni Mzizima Derby, alafu ya tatu ndo zinakuja nyingine huko.
Simba na Azam. Asante.
Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari?
Bado zawadi tu. Tukishatupa na zawadi tutakuwa tumaliza.
Zawadi tutakwenda Qatar kuenjoy wakati moja. Niombeeni nipate hela, niombeeni nipate hela.
Leo una energy.
Eh bana, unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa
Chuma hicho Abdalla.
Abdalla. Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi.
Asante. Leo upewe maua yako.
Anaitwa Heavyweight.
Heavyweight Dula.
Dula.
Yes.
Unafanya vizuri sana kwenye uchambuzi. Na uendelee hivyo hivyo. Kabla utapata upinzani mgumu sana, hasa kwenye misingi yako ya kusema ukweli, na nyuma mwiko watakuwa wa kwanza kukuchukia. I understand. Watakuwa wa kwanza kukuchukia kwa sababu wale watu huwa wenyewe nyeupe wanaitaga ya blue. Yaani huwa hawapendagi kuambiwa ukweli. Kwa sababu wewe usirudi nyuma, heshima yako itajengwa na misingi ya kusema ukweli. Tusifie Simba, ingawa sasa hivi haiepukiki kuisifia Simba kwa sababu tunafanya vizuri in either aspect. Nimeongea sasa hapo eh? Tunafanya vizuri kwenye kila eneo. Ile English nimekosea pale.
Anyway.
In either, in all aspect.
Katari.
Ile mtaikata sasa.
Katari.
Sije mkanidhalilisha.
Hapana, hawezi kukata.
Amavala. Ni aspects nyingi nyingi. Hiyo itoe sasa hiyo. Tusifundishane hapa English kunilipia wewe. Kwa hiyo tunafanya vizuri Simba Sports Club, haiepukiki sisi kutusifia. Yaani utake utatu, kwa sababu hata wenyewe nyuma mwiko wakikaa wanatusifia, jamani Simba wana hatari sasa safari hii. Ehe, lakini akisema mchambuzi wanamvamia. Sasa ndugu yangu Heavyweight Dula, wewe simama kwenye misi.
Sisi wenyewe Simba tukikosea, wewe tupopoe tu, sisi hatuna shida, na utakacho tusema kama ni cha kweli tunakifanyia tathmini, tunakiboresha ili twende mbele. Mmeridhika ndugu zangu waandishi wa habari? Sasa acha nika Na energy.
Leo una energy sana.